Concept yetu ya kwanza inaanzia hapa nyumbani kwa Mdoli, yani katika siku ambayo dada wa kazi atasema yote mpaka yale ya marehemu Mkwawa ndiyo leo. Kwanza Mdoli kafura hasira, nyanyuka yake ni ya kishindo matata. Hapo kifuatacho ni kuokota meno ya Samila baada ya kupigwa kofi mdundiko, yani kofi linaloitwa maliza taya, magego kwenye foka, tamu sana hiyo. Mdoli piga huyo. But kipi unataka kifanyike kwa dada wa kazi kama huyu? Mfano awe nyumbani kwako, utamfanyaje? Utamsweka polisi au utamfukuza? Wakati una drop comment yako, hakikisha una subscribe, like, then finya alama ya kengele. Kisha jiulize, kama Mdoli alipewa dawa ya kuua mtoto kwa tumbo na hajapata matibabu, je, hali ya mtoto itakuwa salama? And what comes to the next episode? I'm Timothy, let's start our concepts. Perfect. So itakuwaje mara baada ya Mdoli kumnyanyukia dada wa kazi? Well, nikasugua bread nikasema hapa kuna fact nne za moto. Relax, nitakwambia hapo mbele zipoje. Tukija kwenye concept ya pili, Vicky, Roy na Sonia wamepanga kumteka Mdoli, lakini nikawaza na nikawa na mashaka sana na namna Vicky alikuwa anaongea na Roy kipindi Sonia yupo ndani anakwenda kuleta maji, ni kama walikuwa hawajafikiana kuhusu situation iliyopo, si ndio? So itakuwaje kwa next episode watafanikiwa kumteka Mdoli, na kama wakimteka watamfanya nini? Safi. Hapa napo nikapata fact nne konki ambazo nikikupachika kwa brain mambo yanakaa sawa. Then concept ya tatu, Fashion kuna wakati simuelewi, ila nikapenda ustahimilivu wa Nasra, hajaamua kuondoka haraka licha ya kuwa akafahamu kuhusu Salome na Fashion, ila kaamua kukaa hapo. Nikasema kama yataendelea yanayoendelea hapa ndani, nini kinaweza kuwa hatima yake? Kibaya zaidi, Remi ndiye kaitwa kuwa mshauri. Bana we, hapa kuna fact moja smart na yenyewe nitakusugua ubongo ili uweze kuielewa. Cha msingi stay with me. Nafikiri umezielewa concept ye. Sasa take a break nikupatie fakti zake kwa kina, lakini hakikisha unaniambia, je, wewe ungekuwa ni Mdoli na dada wa kazi kama huyu ndiyo anakutendea mambo kama haya, ungemfanya kitu gani? Tukianza na fakti zetu nne kwenye concept ya kwanza, ni dhahiri kabisa kwamba Mdoli lazima atamchapa kofi Samila, kisha atamuuliza ehe, aliyekupa dhamana ya kuniwekea midawa kwenye food ili mwanangu akufe ni nani? And kama Samila hatamtaja muhusika, basi atasema ni mimi na roho yangu ndiyo, amini roho yangu mbaya ndiyo nimefanya haya yote. Na wakamwambia usalama wa wewe kubaki hapa nyumbani na kufanya kazi ni kusema ukweli, tuambie ili kuwaje. So akikumbuka huko nyuma Baba Karobo alimkalisha kikao akamwonya, basi atasema Roy ndiye mastermind wa haya yote. Na mara baada ya kumwambia hayo, what itatokea ni either dada wa kazi kutimuliwa mara moja ama kupewa kibali cha kuishi na kumfanyia upelelezi Roy, kisha awape taarifa za maandalizi yote. Je, is it possible? Fakti nyingine, Baba Karobo na Mdoli wataanza kuamini yale maneno ya kuwa Kizibo ni mzima wa afya na huwa anajifanyisha tu. Labda kama dhumuni la Mdoli ni kumuuliza mfanyakazi, je, ni kweli umeweka dawa na si kumpiga kofi? Yes. Kama akisema hapana, wanaweza kumwambia basi kula, ukigoma kula maana yake umeweka dawa. Patamu hapo. Nje na hilo nikawaza kuwa huenda Baba Karobo akasimama na kuingilia ugomvi mara baada ya dada wa kazi kusema hapana, nilikuwa naweka viungo sijaweka dawa. Je, nikuje kwako mtazamaji, ungekuwa ni wewe ni Mdoli unapitia haya mazingira, huyu mfanyakazi ungemfanya nini? Ni swala msingi sana. Na katika fakti inayofuata nina mashaka na ujauzito wa Mdoli. Kumbuka alianguka ndani kwa amini pale ndani kwenye nyumba mpya kwa sababu ya kupewa dawa kwa ajili ya kuharibu mimba na kupelekwa na hakupelekwa kituo cha afya, si ndio? So mimba itakuwa salama. Nafikiri baada ya hapa wanaweza kwenda hospitali kucheki afya, je, mtoto anaendelea vipi? Na katika hii nikapachika concept ya Kisoda, alitaka kujua kacha au bangili ya mkononi ambayo Mdoli alipewa ipo wapi, ila ameshindwa kulingana na situation. Je, ipo wapi jamani? Mdoli, kwa nini hujaiva?
In fact nikapata jibu kwamba Kizibo huenda ndiye anayefanya haya yote, aliweza kuiba na kaificha. Haso bana. So fact inayofuatia hapa sebuleni, Baba Karobo alikuwa akitamani afya ya mdogo wake Kizibo iimariki, si ndio? Na Mdoli akaonekana akimfariji kuwa Mungu yupo na atamsaidia. Je, kukitokea jambo lolote limuhusulo Kizibo na kuigiza kwake na Mdoli akamtetea, matatizo yataisha kweli kwa humu ndani? Sidhani. So, tunajifunza nini katika hii concept? Kwenye maisha usimpe adui yako nafasi ya wazi akaitumia vema kukuharibu. Wakina dada wa kazi kama hawa wapo kwenye maisha yetu na tunaishi nao, tena wengine wanaenda mbali kabisa, wanaua hadi watoto. Hivyo tunapaswa kuwachunguza kwa kina na kuwa nao makini, bampa tu bampa. Wengine sio wema, nadhani matukio mnayaona, si ndio? Tena kwenye concept ya pili bana, Vicky, Roy na Sonia as usual wamepanga kumteka Mdoli. Kuna fakti nne hapa. Inawezekana mipango yao ya kumteka ikafanikiwa au kufeli kulingana na mtazamo wangu binafsi. Kabla ya kumteka lazima wajue njia zake, muda ambao hutoka kufanya mazoezi, muda ambao hukaa kupumzika ndani, na yote hayo yanatakiwa kuratibiwa na dada wa kazi. Sasa nina hakika Roy lazima atapiga simu kwa Samila ili amuulize kuhusu njia za Mdoli na mipango ya kumteka. Sasa kibaya zaidi, muda ambao anapiga simu ndiyo ionekane Samila yupo kwenye kikaango, kwenye kanyampansila ya Mdoli na Baba Karobo. Kashaambiwa pokea simu. I say ni tamu hiyo, hafu isikike sauti ya Roy moja kwa moja akiporomoka kuhusu mpango alionao. Lakini hii series ili iweze kunoga, Mdoli anaweza kutekwa pasipo Samila kujua, halafu akaja kuwa msaada wa kujua kuwa aliyemteka huenda ni Roy na timu yake. Ni patamu sana hapo asobana. La ziada, je, kichupa au kisoda anaweza kusaidia kuhusu hili ingawa mambo kwa upande wao ni konki? Anyway, kama asipomsaidia, je, akija kujua Sonia na timu yake ndio waliofanya haya yote, kipi kinaweza kuwapata? Kwa sababu walipewa warning for the last time, lakini bado wanaonekana ni akili mnemba. Na katika fact ya mwisho kwenye hii concept ya pili, nikawaza nikasema kama wakimteka watamlazimisha awape nyaraka za mali, halafu Roy azimiliki. Je, itakuwa possible kwa upande wa Sonia? Hii ni ngumu kwa sababu Sonia anamtaka Baba Karobo akiwa na mali. Patamu hapo, sio kama mnaona hayo mambo. Na kabla hajamiliki lazima msaada utapatikana. Yaani kabla mali hazijahama lazima kuna ugomvi unaweza kutokea kati ya Roy pamoja na Sonia. Ila zingatia jambo lifuatalo. Huenda Vicky na Roy wasijumuike na Sonia kumteka Mdoli, maana hawa wawili ni kama hawajaafikiana. So lesson katika hii concept ni nini? Mwisho wa ubaya ni aibu. Sonia atakuja kudundia pua pamoja na Roy bila kusahau Vicky mpaka wachanganyikiwe. Uzuri mme wake na Roy ashamuonya Roy kwamba hiyo njia unayoitafuta madhara yake ni makubwa. Sasa ngoja apigwe ububu, apigwe na upofu, halafu akipate cha mtemamanga. Katika concept ya tatu ambayo ina fact moja, jinsi ambavyo Fashion anaishi na Nasra mambo ni magumu. Mimi nikawaza nikasema Nasra anaweza fika hatua ya kuomba talaka na kuondoka, halafu Fashion akabakia na kuyabananga na Salome wake, kisha yakamshinda. Basi akidundia pua anaweza kurudi kwa Nasra ambaye huenda kwa muda huo anaweza kuwa kwa Lufa au akakaa huko kuweza kulea mimba kama anayo, ama kama ana mimba basi maisha ndio hayo. Lakini Remi mnaweza mzingatia ushauri wake, unaweza kumwambia Nasra kwamba aachane na Fashion, aombe talaka, aende na maisha yake ambako moyo unataka. Najifunza nini hapa? Kwenye maisha ukimpata mwanamke kama Nasra, hakikisha unamtunza vyema. Alikubali kutoka kwenye tabia mbaya mpaka kuwa mke bora, lakini Fashion amemtema. Anamuona kama kinyampansila hivi, yani kama kapokapo tu, hana mpango wowote ule na mke wake. Anyway, mambo mengi ambayo tunayafanya kwenye hii jamii tunayaona kupitia hizi concepts na fact ambazo nakupea. Cha msingi tu kwenye maisha ya ndoa ambayo tunaona kati ya Fashion pamoja na Nasra, nyie wanawake msiwe mnalala na koleo ama marungu, mtakuja kutuua.
Nafikiri mpaka hapo binafsi sina la ziada. See you until the next time. Hakikisha una subscribe, una like video hii, kisha unafinya alama ya kengele ili kupata updates zaidi. Chao.